Kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na
Wanawake walezi na wanaojiamini. Ni kundi dogo.
Asante sana, hawa ni baadhi tu, kwa hiyo naamini tutazungumza. Kwa hiyo tunashukuru kwa mapokezi. Tuko na Mheshimiwa Diwani. Yuko wapi Mheshimiwa Diwani? Diwani oye! Oye!
Diwani unaitwa nani samahani?
Lakini tuko na
Kwa majina naitwa Adoni Mabalwe.
Jamani, Mabalwe mara tatu. Mabalwe mara moja.
Mabalwe.
Mabalwe mara nusu.
Tunawakaribisha sana, tunashukuru sana kwa zawadi. Wageni wote viziwi tunawasalimia wote, asanteni.
Na katika kusherekea siku ya wanawake duniani ambayo siku yenyewe ni tarehe 8, lakini sherehe ni ndefu. Ni ndefu, tumeungana na wenzetu tarehe 8, lakini sisi kama wanawake watumishi ndani ya wizara tukaona tunawiwa kufanya jambo la ziada. Na tukaona kwamba tuende tukaweke alama ya upendo, alama ya kuonyesha kwamba tuko pamoja kwenye sekta tunayoisimamia. Wizara hii inasimamia sekta ya elimu, na moja ya eneo la kisera ambalo tunalisimamia ni elimu maalum. Na kwa sababu hiyo tukaamua kuja kwa watoto wetu, marafiki zetu hapa shule ya msingi maalum Kigwe ambayo iko Bahi. Kwa hiyo tumetoka Dodoma takriban kilomita 30 au 30 zaidi, tumekuja hapa kuweza kuwaona watoto wetu ambao mmewaona. Tumekuja kama wazazi, tumekuja kama walezi, lakini tumekuja kama wenzao kwa sababu tuko kwenye sekta moja na ndio sekta tunayoisimamia. Tumekuja kuwaona, lakini zaidi ya kuwaona, kuwatia moyo kwamba wanaweza. Na wazungu wana msemo wanasema disability is not inability. Tumekuja kuwatia moyo kwamba wako shule, wanaweza, and they are not disabled, they are able. Na wizara inasimamia sana kwa kuwekeza kiasi kikubwa sana kuhakikisha kuna miundombinu stahiki ya watoto hawa kuweza kupata elimu. Kwa hiyo leo tumekuja na mahitaji ambao waliyataja wao wenyewe hawa watoto wetu. Tumewaletea magodoro ili kuwafanya walale katika mazingira mazuri kwa sababu wanaishi hapa. Lakini pia tumewaletea mashuka mengi tu ya kutosha. Kuna changamoto ya tanks za maji, tumewaletea tank la maji. Lakini sisi ni wanawake, kwa hiyo tumewajali wale watoto wa kike kwa kuwaletea taulo za kike ambazo zitawasaidia kwa muda kidogo, tumewaletea za kutosha. Lakini kwa sababu tuko kwenye msimu wa sherehe, tuko kwenye msimu wa kusherekea nguvu ya mwanamke, tumekuja kufurahi pamoja nao, tumekula keki pamoja nao, tumepata viburudisho vingine pamoja nao, na tumeacha alama nyingine kubwa sana na kuwahimiza kujali mazingira. Tumepanda miti na tumewaachia miti ya kutosha ya kivuli na miti ya matunda ili na wao wajifunze kuweza kujali mazingira. Zaidi sana pia hii imekuwa ni nafasi ya sisi kama wizara na kama wanawake ndani ya wizara kupata feedback ya mahitaji yao, na wamegusa mle mle. Mwaka huu wanawake tunasherekea kwa kuthamini ubunifu, teknolojia. Kwa hiyo na sisi tumesikia kutoka kwao kwamba wanahitaji vifaa vya tehama ikiwemo vishikwambi na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliona ni la kimkakati la kulifanyia kazi. Zaidi sana tumefurahi sana kuona hapa watoto wanafundishwa kujitegemea, lakini wanafundishwa malezi vizuri, wanafundishwa stadi mbalimbali za kazi. Kwa hiyo imetufurahisha, na sisi zaidi sana kama wanawake tumesema wanawake tunaweza na tunaweza kuwawezesha pia wenzetu. Kwa hiyo wanawake tunaweza, na tumetumia nguvu yetu kidogo tulichonacho kuweza kuwafanya watoto wetu kwamba wawe salama, wakae mahali salama, waweze kusoma mahali salama.
Basi nashukuru sana vile vile kwa kundi kubwa la wanawake kutoka Wizara ya Elimu kwa kututembelea na kuja kuwa pamoja na kula pamoja na kuletea zawadi hizi. Tunaomba sana waendelee kuwa na moyo huo na vile vile kuwashauri wengine, kuwashawishi wengine wenye moyo sawasawa na hawa kina mama, hawa wanawake, ili waweze kututembelea kwa sababu hawa ndio mama zetu. Wamepata ujasiri mkubwa sana, wakaamua kuja kututembelea.
Kwa sababu tunajua akina mama wana upendo mkubwa zaidi, wameona ni vema kuja kuwaona vijana wetu. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumeshukuru kwa zawadi ambazo wametupatia, ambazo watoto wetu wamefurahi sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Wametoa zawadi kede kede, magodoro, tengi la maji, mashuka. Huo ni upendo tu, sio kwa sababu wenyewe wamejawa na fedha nyingi, hapana. Wamefanya kujikusanya kusanya kwa sababu wana upendo kina mama, wakaletea zawadi watoto. Mungu awabariki sana. Lakini tungeomba wanavyoendelea kututembelea na kuja kuwaona watoto hawa, basi kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kusaidia maisha ya hawa watoto ili waweze kuyajenga maisha na waweze kufaidi hapo baadaye. Tunaomba kama inawezekana wakatusaidia vifaa vya tehama kwa ajili ya kufundishia na wao wenyewe kujifunza, kwa sababu wao hawana maneno mengi, wao ni kutenda. Kwa hiyo vikija vifaa vile vya tehama, basi vitawasaidia na wenyewe watakuja kufanya maisha ili baadaye lengo waje wajitegemee. Vile vile vifaa vya ufundi kama vile ushonaji, kama vile useremala, ili waweze kwenda kujitegemea wenyewe kuliko kuwa tegemezi kwa wazazi ambao wengine wameshatengana, jamii inakuwa haiwajali. Basi tutakapofanya hivyo, wao wenyewe watafanya kazi, watajitegemea, na baadaye jamii nzima itawaona kwamba kweli wanaweza. Tunashukuru sana mama zetu ambao wamekuja, ni kweli wamechangamka, wamekuja kukaa na watoto, wamecheza pamoja, wametufurahisha sana hata sisi walimu. Na tunatoka hapa tukiwa na amani na mioyo imefarijika, na tunaona ni wenzetu kutoka wizara ambayo wamekuja. Tuwashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Sala Elias Chizingwa, ni afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya ya Bahi, idara ya elimu msingi. Kipekee kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi, napenda kuwashukuru wamama wote wa Wizara ya Elimu kwa upendo mliotuonyesha sisi kwa kuja kuwaona watoto wetu wenye ulemavu ambao ni viziwi. Tumepokea zawadi zenu na Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee tena. Tunawakaribisha tena siku nyingine kuja Bahi, kuja kutuona kwa sababu sisi tupo siku zote. Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Bela bela walimu bela mama. Matonya na bai na bai na bai na bela mama. Bela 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 matonya bela mama. Wizara na bai na bai na bai na bela mama. Bela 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 wizara bela mama. Pongeza Mkenda bela mama. Bela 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 Mkenda bela mama. Pongeza Kipanga bela mama. Bela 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 Nakongo bela mama. Pongeza Mdoe bela mama. Bela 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 Mdoe bela mama. Pongeza Franklin bela mama. Bela bela Franklin bela mama. Najipongeza na sisi bela mama. Bela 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 na sisi bela mama. Watoto na bai na bai na bai na bela mama. Bela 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 watoto bela mama. Nawapenda watoto bela mama. Bela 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 watoto bela mama.
Naitwa Frenki Stefano. Nawakaribisha wageni wote, karibuni. Tunawashukuru kwa zawadi, magodoro mazuri, tunashukuru.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.